Baba mtakatifu mwenye rehema, wewe ambaye unastahili kuabudiwa na kutukuzwa na viumbe vyote mbinguni na duniani, tunakutolea shukrani katika masaa haya matakatifu ambapo tunakuja kulisikia neno lako.
Amen.
Kuna wana wako wameendelea kutoa sadaka ya makambi ya kukushukuru wewe mfalme. Umeahidi katika neno lako kwamba wana wako wasije na mikono mitupu, na umeahidi wewe mwenyewe kwamba watoe kama wanavyoweza kadiri ya baraka zako. Sasa wanakutolea ahadi yako uliyoahidi watu wako kwamba nitawabariki itimie sasa.
Yes.
Kwa sababu umesema kwa kinywa chako.
Amen. Amen.
Bwana, hata kama kuna mtu yoyote ambaye katika mafundisho haya amejisikia hajatoa kama alivyobarikiwa, mguse tena kesho ajisikie aweze kuleta sadaka nono kutegemea jinsi baraka ulivyomfurikia.
Amen.
Sante Yesu kwa sababu utafanya hivyo, maana Roho Mtakatifu anatenda kazi kwenye mioyo ya watu na Kristo upate kuinuliwa. Tunaomba katika jina la Yesu, amina.
Amen. Amina. Haleluya. Nilisema leo ni siku ya maswali na majibu. Kuna maswali yako hapa kadhaa. Swali kwa Pastor Mbaga. Inaonekana manabii au katika Biblia watumishi wa Mungu walikuwa na uchumi. Je, mbinguni maskini wa kiuchumi hawaingii? Jamani, hilo na mimi mpaka nijibu. Majibu si mnayo? Haya, mjibuni ndugu yenu. Mtu mmoja anyoshe mkono tumpelekee mic ajibu ili swali. Haya. Tusaidie mic iende pale kwa kama haitapiga kelele kwa mujibu wa speaker iliyoko karibu naye. Hebu sogea sogea hapa mbele ndugu yangu. Umjibu mwenzako huyo.
Wanaingia.
Jibu ameshapata. Kwa hiyo hata maskini nao wanafanya nini? Jamani, tumejifunza hapa kinachofanya mtu aingie mbinguni ni mali zake. Kinachofanya mtu aingie mbinguni ni nini? Yesu Kristo. Yohana 3:16 inasemaje? Tukariri wote. 1 2 3. Kwa hiyo ndugu yangu, hata kama huna hela mbinguni unafanya nini? Yaani hii hoja haina uhusiano na mbinguni kabisa. Tunaongea maisha ya sasa hivi. Unajua Wakristo wenzangu, tusije tukasahau hili. Hawa jamaa waliotuletea ukoloni hawa walituharibu fikra. Hey. Wakachukua dhahabu yote wanayo mpaka leo. Sisi wanatuambia wenyeji wetu ni mbinguni, ila wao wanazipeleka Ulaya. Na usipoamka bado wanaendelea kuchota. Bado. Nyie mko hapa ni karibu na mpakani, magari yanapita hapa, mnaona kutoka Kongo, kutoka Rwanda, kutoka wapi yanapita hapa kwenu kama sijakosea. Unafikiria jamaa hawezi kustopisha vita ya Kongo ikatulia? Yaani wakiamua tu Kongo inakuwa na amani ndani ya miezi michache, kunakuwa na amani Kongo kabisa, hakuna vita. Lakini hawataka waruhusu, maana Waafrika kila mkigombana wao ndio wanaanza kuchukua mali. Vita ya Panzi. Kwa hiyo tuliharibiwa akili, na wanatumia pia dini kutuharibu akili mpaka sasa hivi. Badala ya watu kwenda kufanya kazi kwa bidii, wanaenda kuchukua chumvi na maji ya upako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa ama hujaelewa. Wao kule kwao mazao yakiwa yanakataa, wanaingia maabara kufanya utafiti, kuna mdudu gani.
Si tunachukua maji tunanyunyiza. Alafu anasema na huku anapambana. Kumbe nilikuwa sijamaliza swali lako bwana. Ngoja nilisome vizuri. Samahani sana, unisamehe. Imeonekana manabii au katika Biblia watumishi wa Mungu walikuwa na uchumi. Je, mbinguni maskini wa kiuchumi hawaingii? Tumesema wanaingia. Na huku anapambana kusaka mali inashindikana. Naomba kujibiwa. Nadhani tumeshamjibu huyu mtu. Tuko sawa sawa? Nadhani tumeshamjibu. Sasa hoja kwamba unapambana lakini upati, kuna vitu vingi viko ndani yake. Na tulijifunza hapa hapa. Tukasema kuna kufanya kazi kwa nguvu na kufanya kazi kwa bidii. Ni vitu viwili tofauti. Kuna mtu ambaye anafanya kazi kwa nguvu lakini hatumii akili. Kwa anaweza akaona kama vile hafanikiwi au amelogwa, kumbe mgogoro ni yeye mwenyewe. Waimbaji wametuimbia vizuri hapa kwamba huyo Mungu wetu anatupatia utajiri. Tumeimbiwa hapa vizuri. Lakini Mungu hatoi utajiri kwa mtu mvivu. Mungu hatoi utajiri kwa mtu ambaye hatumii akili. Maana akili amekupa wewe. Kwa lazima ukae chini uanze kutafuta masoko. Mchungaji, naomba utusomee kwa haraka Torati sura ya 8, tunukuu hiki ambacho waimbaji wetu wametuimbia hapa. Torati sura ya 8 fungu la 17 na la 18. Kuna mafungu muhimu nataka uyapate hapa. Kwa wale ambao mnapenda kuandika mafungu ili baadaye mkayasome, haya mafungu yaandike. Yatakufungua fikra kweli kweli.
Torati sura ya 8
Fungu la 17 na la 18.
17 inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu na kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Ndio. Ndio. Ishia tu hapo, inatosha. Ili alifanye imara agano. Na waimbaji wametuimbia hivyo hivyo. Sasa mali ukipewa ujue ni ili Bwana alifanye imara agano. Agano lipi? Utabarikiwa. Uzao wako utabarikiwa. Na wewe utakuwa baraka. Hivyo vitu viwili vizingatie. Kwa hiyo kama unapewa mali umebarikiwa, lakini inabidi na wewe uwe baraka. Kwa hiyo kama ili agano hutalitimiza, Mungu anatoa kwako anampa mtu mwingine. Kuna watu hawamjui Mungu kabisa na hawaendi kwa mganga, lakini ana mali. Ibada hafanyi na haendi kwa mganga, lakini ana mali. Na yule mtu mbinguni haendi, maana hata Yesu hamjui. Nenda ukamchunguze vizuri. Ni kwa vile Mungu amemuona yule mtu anakuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo mali zikapitishiwa kwake. Mungu hawezi kupitishia mali kwa mtu ambaye hata kama anasali lakini ni mchoyo. Tutaiona kwa kina hapo baadaye hiyo. Mithali 12 fungu la 27. Sikia hayo maneno mazito kabisa hapo. Mithali 12:27. Mi bado nalia na hii nchi tu. Hii nchi ni nzuri kuliko mnavyoiona nyinyi.
Mithali 12:27 nasema, mtu mvivu hapiki mawindo yake.
Stop kidogo. Rudia tena hiyo sentence wasikie wote.
Mtu mvivu hapiki mawindo yake,
Mtu mvivu hapiki mawindo yake.
bali mwenye bidii anazo mali za thamani.
Mwenye bidii anazo mali za. Ukiona mtu yeye ambaye ni mvivu, kazi ni kuombaomba. Mimi hata nikiangalia sio kwamba eti hawa ombaomba barabarani siwasaidii. Nasaidia ombaomba sana. Lakini najifunza pia kwao. Na mimi nasikiliza moyo Mungu atakavyonigusa. Lakini iko hivi, nimekuja kuhitimisha. Hata wale ombaomba barabarani, mgogoro sio viungo vyao, mgogoro ni fikra. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema rudia. Nimeona Mchina mmoja ambaye ana mikono nusu na miguu kama vile alizaliwa ile mikono yake hana viganja na miguu hivyo hivyo, alizaliwa na udhaifu huo. Lakini yule mwanaume analima viazi vitamu. Kuna namna analishika jembe namna hii, analipiga chini mpaka analima. Ina maana kwenye fikra yake alikataa umaskini na alikataa ombaomba. Sasa inakuwaje mtu ambaye ana mikono yote alafu anakuwa ombaomba? Tatizo ni viungo, tatizo ni kichwa. Mithali 13 fungu la 4.
Mithali 13 fungu la 4 linasema, nafsi ya mtu mvivu hutamani asipate kitu,
Yaani mtu ambaye ni mvivu kazi yake ni kutamani tu. Yeye anatamani lakini hapati chochote.
bali nafsi ya mwenye bidii itanenepeshwa.
Nafsi ya mwenye bidii itafanya nini?
Itanenepeshwa.
Itanenepeshwa. Mithali 21:5. Mgogoro ni bidii. Fanya bidii. Wajibika kwa bidii.
Mithali 21:5 inasema, mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu.
Jamani, mmesikia? Mawazo ya wenye yanaelekea nini? Hapana, Pastor soma tena, kuna kitu hawajakipata hapo.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu.
Haya, umesikia sentence hiyo eh? Mawazo ya wenye bidii huelekea tu. Sio kama ameshapata, ana bidii lakini haamini katika umaskini.
Pastor, nimalizie fungu.
Haya, malizia.
Bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Mwenye pupa anaelekea nini? Uhitaji. Sasa stop kidogo, umefanya vizuri kumalizia sentence. Pupa. Kinachoponza baadhi ya vijana ni ukosefu wa nidhamu ya fedha. Nimesemaje? Watu wengi hawana nidhamu. Nidhamu ni nini? Ni kujua nini nataka sasa, nini nataka baadaye. Usianze kununua vitu kwa sifa. Tuko sawa sawa? Ishi kwa malengo. Unakuta kijana anapambana, analima nyanya. Kama hapa nimeona kuna nyanya nyingi sana. Amepata pesa za nyanya, amehangaika. Lengo anunue Samsung touch screen. Jamani, wapo hawapo? Anapambana na kweli anavuna, maana unajua mtu mwenye bidii kile ambacho anakusudia anakipata. Na anapata hela zake 800,000. Na kupata 800,000 ukiwa hapa kwetu hapa ni hela ndogo hiyo? Hela kubwa sana. Anafunga safari, mji mkubwa hapa ni wapi? Biharamulo. Anaenda Katoro kwenye duka la simu. Ananunua simu ya 700,000. Anarudi anatishia watu kwamba ana touch screen. Ngoja niweke lugha kidogo ya mkoloni, kuna maneno hapa alafu tutasaidiana kuwatafutia Kiswahili chake vizuri. Katika masuala ya mali kuna mali za aina mbili. Kuna kundi la kwanza la mali tunaliita assets. Kuna kundi la pili liabilities. Hizi zote ni aina ya mali. Liability ni aina ya mali ambayo hiyo yenyewe kazi yake ni kukutoa fedha ili iendelee kuwepo. Tuko sawa sawa? Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo umeelewa au arudie. Liability ni aina ya mali ambayo yenyewe ili iendelee kuwepo inabidi wewe ndio uitolee pesa, uilishe. Tunaelewana sasa? Wachumi, kuna watu wa uchumi wako hapa. Nikikosea mnaniambia pastor umechanganya mafaili. Wewe ni mchumi eh? Niko sawa? Sasa ndio maana mimi sielewi kijana ameajiriwa serikalini au benki vyovyote vile. Umepata ajira, unachukua mkopo, unakwenda kununua gari la kuendea ofisini. Huo ni upuzi. Hiyo gari itakumaliza maana haiingizi hela. Kijana mwenye akili timamu kama ameamua kuchukua mkopo, japo napiga vita mikopo, lakini kama ameamua kuchukua mkopo, ule mkopo akisha unaingiza fedha, sio kwamba unanunua gari ambalo linatoa hela. Ni bora upande daladala kwa miaka 5, lakini uwe na nyumba yako ya kuishi. Ndio sababu nikawapigia kelele hapa nikamwambia ninatamani vijana wote mlioko hapa kila mmoja, yani kwa kimo cha chini miliki angalau eka moja ya ardhi. Oyo. Hata mimi nayeongea na nyie nilifunguliwa akili na watu wenye akili. Mmoja wapo ni Dr. Myles Munroe. Sitamsahau, ameshakufa huyo mzee.
Sitasahau wakati anakuja Tanzania. Siwezi kusahau kabisa. Moja ya mambo yake mazito anakuambia hivi: ukinunua ardhi, kwa mfano una fedha ambayo itakaa benki kwa muda wa miaka 3 au miaka 2, shilingi milioni 10 zako unasema naweka benki, zitakaa miaka 3. Acha kuweka milioni 10 benki miaka 3, ni ujinga. Chukua hizo milioni zako 10, nenda kanunue ardhi ambayo una uhakika iko salama kisheria. Nunua ardhi yako, nunua shamba lako, weka mipaka, miliki kihalali kisheria. Njoo baada ya miaka 3 uuze, utapata mara 4 kuliko ungeweka benki ile hela. Sasa unawaangalia watu hivi unasema hivi wa Afrika tutaamka lini? Niwaulizeni watu wa Nyakanazi, miaka 5 iliyopita eka moja hapa ilikuwa shilingi ngapi? Hapa karibu na town. Makadirio sio lazima iwe sahihi sana. Miaka 5 iliyopita ilikuwa kama ngapi hapa? Laki ngapi? Ekari 4 kwa milioni 1. Tuzigawanye sasa tupate moja moja itakuwa ngapi? 250,000. Sasa hivi hapa ni shilingi ngapi eka moja? Milioni au 800,000? Huyu ni mnunuaji. Ekari 1.5 amepigwa milioni 13 town. Si ni town hapa? Hapa tu mjini hapa. Ambayo miaka 3 iliyopita, 5 iliyopita ilikuwa laki ngapi? Tupigeni mahesabu thamani yake ilipanda kwa kiwango gani? 10 na kitu milioni sasa hivi. Tuache ule ujinga ambao unaenda kwenye eneo unaambiwa nunua ardhi, unasema huku ni porini, maendeleo yatafika lini? Huo ni ujinga. Nunua, weka mipaka, miliki halali, iache hapo. Kuna siku atakuja kubembeleza asubuhi ukiamka na utawaringia kabisa. Unaambia subiri nipige mswaki kwanza ndio tuongee. Jamani, haya yapo hayapo? Msione hivi naongea kwa uchungu, ni kwa sababu nikiangalia hawa vijana wenu waliokaa hapa wote ambao wananitazama hapa, sioni mwenye dalili ya kuwa maskini. Ni kuwafungua tu fikra pap. Vijana wako vizuri, smart kabisa. Jali afya yako, acha kula chips. Hey. Waulizeni hao wapishi wanaotupikia pale. Tangu nikanyage hapa kwenye haya makambi, nimekuwa nakula chakula cha aina moja ambacho ni mchungaji wakati ananiuliza niko kule, ananipigia simu, "Pastor, uwe huru, ni chakula gani unapenda?" Nikamwambia vile vya kienyeji ambavyo wanakula wenyeji, ambavyo yani vya kawaida kabisa, vya kienyeji kabisa kabisa kabisa. Hiki mnachokidharau ndicho chenye akili. Eti mtu anajiona ameendelea sana, ameendelea, anakula chips mayai. Ni maendeleo au ni ujinga huo? Je, kwani Esau anakosa? Kwa nini Esau anakosa nafasi ya kutubu na Yakobo anakuwa na nafasi ya kutubu wakati wote walikuwa na makosa? Mmemwelewa eh? Kwamba wote walikuwa na nini? Inakuwaje mmoja anapata nafasi mwingine hapati? Hii kitu ili jibu ni la muhimu sana katika maisha kila siku. Ujifunze kwamba kuna baadhi ya makosa tunaweza kuyarekebisha na kuna baadhi ya makosa hatutoweza kuyarekebisha, ili kufundishe kuwa makini kwa kila hatua. Kitabu cha Mwanzo, angalia makosa ya Esau kwa umakini. Mwanzo 22 fungu la 30 mpaka la 34. Maana Biblia ndio imetuambia kwamba alitafuta hiyo nafasi lakini hakuipata tena. Ile sentensi ina maana gani? Ni toba au ni kurekebisha makosa? Nini anamaanisha hasa? Mwanzo 25 fungu la 30 mpaka 34.
25.
Ndio.
30. Inasema Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi.
Ndio. Sikiliza vizuri sentensi. Tafadhali unipe chakula chenye rangi gani?
Chekundu nile.
Chekundu nile,
Kwa kuwa ninazimia mimi.
Ndio.
Kwa hiyo walimuita jina lake Edom.
Wakamwita jina lake nini?
Edom.
Edom,
Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza.
Niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa Kwanza,
kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa.
Ndio.
Itanifaa nini haki hii ya uzazi?
Hey, sikiliza. Kosa la kwanza hilo. Anasema mimi nakaribia kufanya nini?
Kufa.
Kufa. Hivi hii haki ya uzazi inanifaa kitu gani mimi? Yaani inatupa picha kwamba huyu jamaa hajui kutofautisha vitu vya muda na vya kudumu. Jamani, tumeelewana eh? Hajui kutofautisha vitu vya muda na vya kudumu. Ni sawa na binti ambaye anasoma shule ya sekondari day, akapewa mimba kisa lift ya baskeli. Ameshindwa kutofautisha kati ya kitu cha muda na cha kudumu. Alitakiwa kukataa lifti ya baskeli, amwambie hapana, nitatembea kwa mguu, kwa sababu anajua elimu yake inakwenda kumpa maendeleo ya kudumu. Kosa la Esau, aliamua mwenyewe akachukua kile kitu cha kudumu akakipeleka kwa mwingine, yeye akachukua cha muda. Ni sawa na mtu unamuuliza kwa nini unakunywa pombe? Anakuambia ili kuondoa mawazo. Yaani mawazo huyaondoi, maana pombe ikikata yako pale pale.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza.
Akamwambia Uniapie kwanza.
Naye akamwapia.
Ndio.
Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu. Naye akala, akanywa, kisha akaondoka, akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Umesikia eh? Akaidharau haki yake ya mzaliwa wa ngapi? Kosa kubwa sana. Ina maana wanaosema kwamba alitamani kutubu ikashindikana ni wakati ule anambembeleza baba yake kwamba baba yangu angalau hujabakia na mbaraka kidogo, sasa mwenzako amechukua. Yaani maana yake ni kwamba haki yako imeshaondoka, huwezi kuirudisha tena. Ni sawa na mtu ambaye umepewa haki ya uzaliwa wa kwanza kupitia Yesu Kristo, alafu ukamdharau Yesu, hairudi. Najua mtu anasema niliongelea hapa juzi nikatofautisha, lakini tuisome kidogo mchungaji. Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10 ili uone jinsi ambavyo na sisi tunapoteza hiyo. Na niwaambieni ndugu zangu, ikatokea umepoteza haki yako ya mzaliwa wa kwanza kiroho, huwezi kutubu tena. Hakuna ondoleo tena la dhambi, imetoka hiyo.
Waebrania sura ya 10.
Sura ya 10 fungu la 26 mpaka 31. Twende taratibu, usikilize kwa makini.
Fungu la 26 inasema, Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Ndio. Ishia hapo. Kabla tujaenda mbali, nataka watu washtuke kidogo. Jamani, mmesikia sentence? Naongea na watu au na binadamu? Au mmeogopa? Kama unamuona ndugu yako kama anasinzia sinzia, mwambie amka usije ukapotea milele. Pastor, rudia tena hilo fungu.
Maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi.
Haya. Hatujaenda mbali, nimesema tuishie hapo kwanza. Hiyo sentence mmeielewa? Nimesema sihubiri nafundisha, kwa naomba mnijibu. Hiyo sentence mmeielewa? Bado. Anasema tukifanya dhambi kwa
kusudi
baada ya kupokea nini?
Ujuzi wa ile kweli, Haibaki tena dhabihu.
haibaki tena nini? Dhabihu haibaki. Niwaulizeni swali. Je, tukitenda dhambi kwa kusudi kabla ya kupokea kweli, dhabihu ipo haipo? Dhabihu ipo haipo?
Tukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kupokea kweli, dhabihu ipo haipo? Hapo ndio watu wanaogopa. Haya, niwaulizeni swali tena lingine. Ni nani kati yetu ambaye hapa baada ya kubatizwa kwake anakumbuka kuna dhambi alifanya tena baada ya kubatizwa? Kuna dhambi ulifanya baada ya kubatizwa? Sitakuuliza dhambi gani, nyosha tu mkono. Unasema mimi kwa kweli nakumbuka hata baada ya ubatizo wangu na kuna makosa nilishafanya tu ya kutosha. Nyosha mkono. Hata mimi nimenyosha. Kwa hiyo kama ulikuwa unaogopa, pastor na yeye amenyoosha. Shusha. Wakati unafanya hiyo dhambi, ulikuwa unajua ama hujui? Ulifanya kusudi au sio kusudi? Kwa hiyo ina maana hakuna ondoleo la dhambi yako kweli? Mwangalie jirani yako, mwambie unaelewa au unachanganyikiwa? Amekujibuje? Amechanganyikiwa eh? Maana kama hili fungu tukilichukua kama lilivyo, hakuna anayeingia mbinguni hata huyu. Wote hapa wote. Wazanaki wanasema manza chana, wote. Changanya huko. Hiyo haina maana ya dhambi ya kawaida. Tutaelewa ni dhambi gani inayotajwa hapo. Ambayo hiyo ndiyo ukiitenda haibaki tena dhabihu. Umesoma fungu la ngapi mchungaji? 26. Haya, hebu endelea kidogo.
Bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha.
Kuna kuitazamia hukumu kwenye kufanya nini?
Yenye kutisha.
Kutisha. Ndio.
Na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wampingao.
Rudia tena hapo.
Na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wampingao.
Ukali wa moto. Wao wampingao au wapingao.
Wao wapingao.
Sawa sawa,
Mtu aliyeidharau sheria Ya Musa.
ya Musa hii. Ndio.
Hufa pasipo huruma.
Mtu ambaye amedharau sheria ya Musa anakufa pasipo huruma.
Kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Mashahidi wawili au wangapi?
Watatu.
Watatu, ndio.
Mwaonaje?
Mwaonaje?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu?
Hiyo dhambi imeanza kuifahamu sasa eh? Na waulizeni, hiyo dhambi imeanza kuifahamu au bado? Iko hapo, imetajwa hapo. Rudi, rudi, rudi tena. Imetajwa hapo. Mtu aliyedharau sheria.
Mtu aliyedharau sheria ya Musa hufa pasipo huruma.
Anakufa pasipo huruma.
Kwa neno la mashahidi wawili au watatu.
Ndio.
Mwaonaje?
Mwaonaje?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu?
Mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu,
Na kuihesabu damu ya agano aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo, na kumfanyia jeuri Roho wa neema.
Hiyo dhambi imeanza kuifahamu sasa. Umeitenda wewe hiyo dhambi? Ungeitenda hiyo usingekuwa hapa. Hiyo dhambi maana yake ni kumkanyaga mwana wa Mungu na kumfanyia jeuri Roho wa neema. Maana yake ni nini? Kumbuka nimewaambia wanaoandikao ni Waebrania, ndivyo sivyo?
Ndio.
Ukiangalia sura hiyo yote kuanzia mwanzoni, mada ilikuwa ni habari ya kafara, namna ya dhambi inavyoondolewa. Walimpokea Yesu Kristo, wakahubiriwa, wakaambiwa kabisa dhambi inaondolewa kupitia kafara ya Kristo Yesu. Roho Mtakatifu akawadhihirishia hivyo, na wakaendelea kuingia katika imani na neema, wakashangilia wokovu. Lakini baadaye wakaja Wayahudi wengine wakawaambia huo ni uongo, inatubidi tuanze kutoa kondoo tena ili tusamehewe dhambi. Kwa hiyo wakamwacha Kristo kwa makusudi, wakaona damu yake haina maana, wakamkanyaga kwa kumkataa, wakaanza kutoa kafara za kondoo. Ndio wanaoambiwa nyie hamna tena dhabihu kwa dhambi hiyo. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa hapo? Anasemaje? Hajaelewa? Ameelewa. Kama kuna mtu hajaelewa, nakupa ofa ya kunyoosha mkono na kuniuliza swali katika hili. Ambao unasema mimi kuna hapo sijaelewa hapo. Nyosha tu mkono, nitakuruhusu kuuliza.
Hakuna. Kwa hiyo wewe hiyo dhambi ili uifanye ni pale utakapomkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, ukasema simtaki tena. Sio ile, kuna watu wengine wanamtukana Mungu, wanamtukana Yesu, wanamkataa sio kwa dhamira yao, fikra zao zimepagawa na pepo wachafu. Mnanielewa? Tunaelewana hapo eh? Yaani wale pepo ndio wanaoongea ndani yake. Na pepo wale wanapoongea ndani yake kwenye fikra yake, akimtukana Mungu, anatukana damu ya Yesu, anafanya hivi, anaaminishwa kwamba amefanya hiyo dhambi. Ile ni gia ya shetani ili uone kama umeshapotea. Sio wewe uliyemtukana, ni pepo aliyeko ndani yako. Kwa hiyo wala usipate hatia kusema nitaingia motoni, huhusiki. Ili uhusike ni ufanye jambo hilo kwa dhamira yako Mwenyewe.
mwenyewe.
Nina ushahidi wa watu kadhaa ambao wamefanya, japokuwa wengine walirudishwa kwa namna fulani, sijui Mungu ndiye anayeelewa zaidi, lakini wanamuziki maarufu wengi sana duniani ambao wana umaarufu mkubwa wameamua baadhi yao kuuza nafsi zao kwa shetani ili wapate utajiri. Ina maana wakifika pale wanamkataa Yesu kabisa, wanakubali kuuza nafsi kabisa. Nilimwona mmoja analia kabisa, analia anasema natamani kurudi lakini haiwezekani tena, kwa sababu ameshaenda huko moja kwa moja. Na mara kadhaa nikihubiri nimwambia vijana, usimpigie magoti shetani na kuuza nafsi yako kwa mali za dunia hii. Bora ufe maskini upate uzima wa milele kuliko mpigie magoti shetani akupe hela alafu upotee milele. Hata hivyo nakufa maskini kwa sababu gani wakati tunaye Yesu? Ni uvumilivu tu. Muuliza swali anasema, na Rebeka je? Biblia imenyamaza, mimi sijui hatima ya Rebeka katika ile kosa lake. Ameenda wapi mimi sijui. Kuna mshiriki sema mbona kama ni kesi sasa. Kuna mshiriki, wewe unataka msameheane, lakini yeye hataki, anazidi kukuchukia na kukusema vibaya, ufanyeje? Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Endelea kutafuta amani na yeye. Tumia njia nyingi kwa kadri uwezavyo. Lakini haina maana wewe una hatia mbele za Mungu. Yeye ndiye mwenye hatia anayekataa msamaha. Ila wewe uko salama. Kwa hiyo wala usipate tabu. Umaskini, jamani, mbona maswali ya umaskini ni mengi sana? Umaskini kwamba anasema naomba unisaidie kuhusu Ukristo na umaskini, kwamba sio marafiki. Kwa nini Elisha katika wito wake alichinja ng'ombe zote ndipo akawa nabii? Inatufundisha nini? Lakini kwa kijana tajiri naye alikuwa auze vyote ndipo amfuate Yesu, akashindwa. Je, hiyo haionyeshi kwamba kumfuata Yesu unapaswa usiwe tajiri? Naomba kusaidiwa. Asante mchungaji, na mimi nitakusaidia. Ibrahimu alikuwa maskini, alikuwa tajiri? Mbinguni anaenda haendi? Daudi, Ayubu. Najaribu kuwazawaza kando ya Elia niliyemsema hapa. Hebu nitajieni labda Yeremia. Lakini hata Yeremia alikuwa na hela. Yeremia nimemsoma, na Yeremia ndiye amefundisha mpaka ununuzi wa mashamba, unajua na namna ya kuandika hati. Yeremia ndiye anayesema ukinunua shamba andika nini? Hati. Kwa hiyo jamaa alikuwa yuko vizuri. Najaribu kuangalia nani? Isaya. Isaya alikuwa yuko vizuri mpaka wakati watoto wake waliolewa kwenye familia ya kifalme. Najaribu kuchunguza nani hapo kwenye listi. Jamani, kuna ambaye mnamfahamu? Sasa tuje kwa hii hoja yako sasa ya Elisha. Kwa nini alikatakata wale ng'ombe? Ilikuwa hivi, uzuri inafanana sana na huyu kijana tajiri. Tutaona mpaka roho ya unabii iko pale, nitakusomea vizuri. Jambo la kwanza kabisa, Elisha alikuwa anatokea familia ambayo ilikuwa na utajiri mkubwa nyumbani kwao. Na moja ya utajiri wao mkubwa ambao walikuwa nao ilikuwa ni ng'ombe wa kulimia.
Zama zile ni sawa na leo unamiliki matrekta. Kwa hiyo alikuwa na matrekta mengi na yeye alikuwa msimamizi wa ile kazi. Kuchinja wale ng'ombe na kuchemsha supu ilikuwa ni ishara ya kwamba hatorudi tena kufanya kazi ya ukulima, ameitwa kwenda kumtumikia Mungu. Mpaka hapo tumeelewana. Sasa ngoja nikupe utajiri wa huyu jamaa, alafu tupige mahesabu ili ujue kwamba alivyotoka pale alienda kuwa tajiri mpaka utashangaa wewe mwenyewe. Mchungaji, nifungulie kitabu cha Wafalme wa Pili 8:7 hadi 19. Unacheza na Elisha wewe. Elisha ilikuwa namba nyingine. Wafalme wa Pili sura ya 8 fungu la 7 hadi 10. Wafalme wa Pili sura ya 8, sura ya 8 samahani. Sura ya 8.
Mstari wa 7 unasema, Kisha Elisha akaenda Dameski.
7 hadi 10. Elisha akaenda Dameski.
Na Beni-Hadadi mfalme wa Shamu alikuwa hawezi. Akaambiwa ya kwamba yule mtu wa Mungu amefika hapa. Mfalme akamwambia Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaende ili kumlaki yule mtu wa Mungu.
Stop. Niangalie. Elisha ameenda nchi gani hapo? Ameenda mji wa Dameski. Nadhani ni Ashuru, Asiria kule. Anatumwa msaidizi wa mfalme akamlaki nani? Ameenda mikono mitupu. Amechukua nini? Zawadi. Sikiliza zawadi sasa.
Mkononi mwako ukaende ili kumlaki mtu wa Mungu.
Ndio.
Akamuuliza Bwana.
Akamuulize Bwana, ndio.
Akamuulize Bwana kwa kinywa chake kusema,
Ndio.
Je, nitapona ugonjwa huu? Basi Hazaeli akaenda kumlaki.
Ndio.
Akachukua zawadi mkononi mwake.
Ndio.
Za kila kitu chema kilichopatikana Dameski.
Ishia hapo. Tuangaliane sasa. Alichukua vitu kidogo. Kila kitu? Kila kitu kinachopatikana wapi?
Dameski.
Mkimpelekea mtu zawadi ya kila kitu chema kinachopatikana Nyakanazi, mtampelekea nini na nini? Nipe list.
Asali,
asali, ng'ombe, mbuzi wamepata watoto watatu wale, karanga, ndizi, mpunga, maharage, nini?
mbuzi, karanga, ndizi, mchele, maharage, Wataja na wenyewe sasa.
Parachichi na nini tena? Mtama, kila kitu jamaa anapelekewa. Sasa sikiliza idadi sasa.
Kiasi cha mizigo ya ngamia 40.
Alafu niambie jamaa alikuwa maskini huyo. Kiasi cha ngamia ngapi?
40.
40. Unajua wakati huo ngamia ni kama hizi semitrela zetu. Sasa niambie, mtu ameletewa zawadi semitrela 40. Unamuita maskini huyo? Endelea.
Akaenda akasimama mbele yake akasema, mwana wako Beni-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema,
Ndio.
Je, nitapona ugonjwa huu?
Ishia tu hapo, tusiendelee mbali sana. Wakati ule alikataa zile zawadi za yule jamaa mwingine, mnamkumbuka anaitwa nani yule jemadari wa Washami? Naamani alizikataa. Awamu hii amekataa hapo. Sasa yule kijana tajiri yule ambaye mnamtolea mfano alioambiwa nenda ukauze ulivyo navyo vyote uweze kunifuata mimi, kuna muktadha huko pale ambao unatakiwa uelewe kwanza. Yesu anapoongea anamaanisha nini? Ellen White ameeleza kwenye kitabu, nitakunukulia hapo. Mgogoro wa yule kijana wa kwanza, alijidai ana haki binafsi. Ndio maana alipoulizwa, je, wazishika amri, wazijua amri? Akasema nimeshika tangu utoto. Alikuwa na kiburi cha dini. Yesu akamtazama akampenda. Yesu alihitaji kumuonyesha wazi, wewe ni muongo, hujashika amri zote, kuna moja hujashika. Na anayeshika 9 akakosa, ameandikiwa ngapi? Tena Biblia inasema akihitaji kujidai haki. Kwa hiyo alitaka haki yake binafsi. Ndipo Yesu akampa ushahidi kwamba wewe ni bure kabisa. Kwa sababu gani? Una mali nyingi lakini usaidii maskini. Utajitaje mtu wa Mungu? Naongea na watu au na binadamu?
Ili ampe jaribio kubwa zaidi, akamwambia nenda ukauze ulivyo navyo wape maskini, alafu njoo unifuate. Ndume ikagoma. Kwa hiyo mgogoro sio mali, mgogoro ni ubinafsi wake. Na nitakupa ushahidi kwenye Biblia na roho ya unabii. Niambie kwamba Yesu anataka watu wote wasiwe na mali wamfuate wakiwa maskini. PA system mtanunua kwa kutumia mikono, mabati yale. Kwa taarifa yako, Yesu aliye mwana wa Mungu mwenyewe akiwa duniani alipewa hela tena na wamama. Naongea na watu au na binadamu. Alipewa hela tena na wamama, imeandikwa. Tena Biblia inasema na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa wanamhudumia kwa mali zao. Wanaume ni wagumu kutoa hela. Hata wakati wa Yesu akina mama ndio walioambia Yesu, safari yako ni ya wapi? Asema naenda huko Kapernaumu. Hebu chukua hii kusaidie kula njiani. Ndume zinamwambia Yesu, tuko pamoja. Kwa hiyo ule mfano msije mkauchanganya. Ule mfano ndio maana yake hiyo. Ngoja nikusomee kidogo hiki kitabu hapa cha Roho ya Unabii. Na hivi vitabu jamani, tuwe tunavinunua na kuvisoma. Hii ni kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, toleo la pili. Hili ni toleo la pili. Soma hii kitabu kitakusaidia kuelewa. Ni ukurasa ule wa sura ya nadhani ni 60 kama sijakosea. Ngoja niangalie vizuri hapa kwa haraka. Katika ile ya Kiingereza ambayo ndio nilikuwa ninaitazama hapa, ilikuwa ni sura ya 57. Na mimi naisoma. Nadhani sura zinapelekana kuhusu yule kijana tajiri. 57. Alafu mtanisamee, mimi ni mchungaji wa madhehebu yote, lakini kuna saa naongea na Wasabato ili kuwasaidia. Wasabato mnisikilize. Mna habari mama yenu Ellen White alikuwa tajiri? Au mlikuwa hamjui? Mlikuwa hamjui? Kuchapa hivi vitabu vyote ni inataka hela kidogo. Siku moja nenda ukatembelee estate yake kule. Nenda kule nyumbani kwake, nyumba ziko mpaka leo, ni maeneo ya kihistoria ya taifa la Marekani mpaka leo. Uone yule mama alikuwa na akili nyingi. Mme wake alikuwa mchapakazi. Moja ya makosa ya mme wake ambayo ni makosa kikweli ni kwamba alikuwa anafanya kazi kuliko kawaida, na ndio alimuumiza. Lakini familia yake haijaachwa na umaskini mpaka leo. Nilisema ukurasa wa ngapi jamani? 57? Tuache kula sukari, maana ni dakika hii tumesahau. Ni ukurasa ule. Kwa wale ambao mnakuwa na ile ya lugha ya Kiingereza, kuna maneno ambayo yamewekwa pale ambayo nimeyapenda zaidi. Ni ukurasa na sura ya 57, samahani. Sura ya 57. Ameeleza kabisa kwamba yule bwana alipewa test. Yaani alikuwa kwenye jaribio. Lilikuwa ni jaribio. Kwa nini apewe jaribio? Ni kwa sababu alikuwa na roho ya ubinafsi, lakini alikuwa hajijui kwamba yeye ni mbinafsi. Nasoma maneno machache haya kwenye kitabu hiki. Anasema alipokuwa njiani akienda, mtu mmoja alimjia akikimbia akimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele? Kijana aliyeuliza swali hili alikuwa mtawala, alikuwa na mali nyingi na madaraka makubwa. Aliona upendo aliokuwa nao kwa watoto. Aliona vile alivyowapokea kwa upole, yani Yesu, na kuwabeba mikononi mwake. Moyo wake uliwaka kwa ajili ya Mwokozi. Alipata shauku ya kuwa mwanafunzi wake. Alivutiwa mno kiasi cha kumkimbilia Yesu na kumpigia magoti, hasa kwa dhati, na kuuliza swali muhimu kwake na kwa watu wote: Mwalimu mwema, nifanyeje ili niweze kurithi uzima wa milele? Kristo alisema, kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja tu, ndiye Mungu. Yesu alitamani kujaribu udhati wa mtawala huyu. Mtawala huyu alikuwa akijiona kuwa yu mwenye haki kabisa. Hakudhani kabisa kuwa alikuwa anapungukiwa na kitu chochote. Lakini alikuwa hajaridhika kabisa. Alihisi alipungukiwa kitu ambacho hakuwa nacho. Naruka niende huku mbele, alafu utasoma mwenyewe kitabu hiki. Kinunue, kiko pale. Utasoma kwa kina. Anasema Kristo ni ukurasa wa 131. Kristo aliweka masharti ambayo tu yangemweka mtawala huyu pale ambapo angeweza kuikamilisha tabia ya Kristo. Maneno yake yalikuwa maneno ya hekima, ingawa yalionekana makali na yenye madai makubwa. Kuyakubali na kuyatii ndilo ilikuwa tumaini pekee la wokovu wa mtawala huyu. Cheo chake, sikiliza hapa, cheo chake na mali zake vilikuwa vikiweka mvuto wa hatari ya kutenda mabaya katika tabia yake. Kumnyima Mungu kidogo au zaidi ilikuwa ni kubakiza kile ambacho kingehafifisha uwezo wake wa kimaadili na ufanisi. Maana ikiwa mambo ya dunia hii yataendekezwa, haidhuru si ya uhakika au kuyastahili kiasi gani, yatatuteka moyo. Yakiendekezwa. Umesikia sentensi hiyo? Yakifanya nini? Yakiendekezwa. Ukisoma vizuri hapa ameelezea, anasema tatizo la huyu kijana kubwa alikuwa anaabudu mali. Kwa hiyo mgogoro ni kuabudu mali. Huyu kijana kama angeli achana na hiyo habari, mambo yangekuwa ni mazuri kabisa. Hivi nimeipeleka wapi ile? Okay, haya. Hebu sikiliza hii kidogo.